Praise Jesus.
Itikieni basi.
Reply.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Tunao furaha kusimama mbele zenu
Yeah, we are very happy to stand before you today, this evening.
siku nyingine ambayo Mungu ametupa nafasi kuhudhuria kwenye ibada ya vijana.
This is another opportunity God has given us to be here in youth service.
Sauti yangu haiko vizuri kidogo, nimekwangua kwangua huko mtaani huko.
Yeah, his voice is not well. He has been preaching around streets.
Kwa hiyo tutaenda lakini tutaenda sawa.
But we hope that we are going to go well.
Kabla tujaendelea, tunaomba tufunike macho kidogo tuombe kwa ajili ya maneno ya Mungu.
Before we proceed, we may close our eyes so that we can pray.
Roho Mtakatifu, nakushukuru
Holy Spirit, I thank you
kwa neema yako pekee ambayo umeachilia juu yetu
for your wonderful grace you have released to us,
kwa siku njema ya leo ya ibada ya vijana.
for this wonderful day of youth service.
Ulijua kwa wakati huu na wasaa kwa wanao tutasimama katika madhabahu yako ya Betheli
You knew this time that we will stand on this altar
kwa ajili ya kuyatamka maneno yako ya uzima.
to speak the good news.
Nasi Bwana, naalika Roho wako Mtakatifu mahali hapa,
Therefore, we welcome you, Holy Spirit,
aende Bwana kaguse kila mtu.
that he may touch everybody.
Tunakataa roho ya mazoea katika jina la Yesu.
We rebuke all spirit, all evil spirits,
Bali Bwana Roho wako mfalme wa kupokea
but we receive the spirit of receiving, that he may be with us.
awe pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo.
In Jesus' name, amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise Jesus.
Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa nafasi pekee tena kuwepo mahali hapa,
Today is another day that God has given us opportunity of being here,
siku ya ibada ya vijana.
the day of youth service.
Jina langu naitwa Evod Medson.
His name is Evangelist Medson.
Mtafasiri wangu atajitambulisha, anaitwa nani?
Yeah, I am an interpreter. My name is Lilian EM.
Ambaye anaitwa Lilian EM, EM Collection.
Yes. Yeah, the founder of EM Collection.
Amen. Basi leo tutaenda kujifunza somo ambalo ni nzuri sana.
So today we are going to learn a good sermon.
Japokuwa sijaandika kichwa, lakini kichwa Mungu atakupa.
Though I haven't give it a head, but I hope God is going to give you a head of this sermon.
Huwa napata tabu sana kwenye kuandaa vichwa.
I'm always get difficult in preparing heads for sermons.
Kwa hiyo naweza nikaandaa vichwa vitano, kwa nashindwa kuelewa nishike kipi.
Sometimes I prepare 5 heads and it's become difficult for I to choose one.
Lakini namfahamu Yesu Kristo
But I know Jesus Christ, in his preachings,
katika kuhubiri kwake. Sijaona kuna sehemu ambayo alikuwa anasema leo tutaenda kujifunza kichwa kinachoitwa imani.
I've never seen him say that today I'm going to preach about faith, maybe.
Bali alikuwa anahubiri kutokana na nyakati, majira na masaa.
Yeah, he preached according to season and times.
Alipofika sehemu yenye konde alihubiri kuhusiana na maua ya kondeni.
When he went to a certain valley, he preached about that valley.
Alipofika kwa Mafarisayo alihubiri kuhusiana na ole za Mafarisayo.
When he went to Pharisees, he preached about Pharisees.
Alipofika baharini kwa kina Petro
When he went to Peter,
alihubiri habari za kibaharia.
he preached about things of the sea.
Akawaambia kina Petro, leo mtakuwa wavuvi wa watu, mtakuwa wavuvi wa samaki, bali mtakuwa wavuvi wa watu.
Yeah, he told Peter that you are going to be the fish of men.
Alipofika kwa watoza ushuru,
When he went to tax his people,
napo alikuwa na lugha watoza ushuru.
yeah, he had the language of tax.
Alipofika sehemu ya msiba aliwaambia msilie, akamwambia Yairo mwanao ni mzima.
When he went to funerals, he told them, don't cry. Yeah, he told that your son is healed.
Alipofika kwa Lazaro
When he went to Lazarus, he told them, don't cry.
akamwambia msilie, Lazaro amelala.
Lazarus has slept.
Kwa hiyo katika Biblia, kwa uelewa ambao ninao, sijaona somo,
So in the Bible, for my own understanding, I've never seen the head of the sermon.
bali nimeona mtiririko wa maneno ambayo Yesu alikuwa anaenda nao.
I've just seen the flowing of the word of God that Jesus had.
Basi mimi siku ya leo tutaenda kusoma katika kitabu kile,
So today we are going to read from the book
kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza na mstari wake wa 12.
of John chapter 1 from verse 12.
Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwanafunzi wa Yesu,
This is the book that is written by a certain disciple of Christ,
mwanafunzi ambao Yesu Kristo alimpenda sana.
a disciple who Jesus loved him so much.
Walikuwa 12, lakini mmoja alipata nafasi ya pekee.
They were 12, but this one got a different opportunity.
Na huyu ndio mwanafunzi ambaye alikuwa na kiu kubwa kumfunua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu katika kitabu.
Yeah, and he was the disciple who had a big IQ of telling who Jesus was.
Kwa unaposoma kitabu cha Yohana unamuona Mungu katika Kristo.
So when you read the book of John, you see God in Christ.
Na tutaenda kusoma hichi kitabu
And we are going to read this book.
Yohana 1 mstari wake 12.
John 1 from verse 12.
Maandiko yanasema, bali wote
The Bible says, read the
waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
I'm going to read from Amplified Bible Version. The Bible is saying, oh sorry, it's John chapter 1, verse 12. The Bible says, but to as many as did receive and welcome him, he gave the right, the authority, the privilege to become children of God.
Okay.
That is, to those who believe, adhere to, trust in, and rely on his name.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1:12,
When you read the book of John 1 verse 12,
maandiko yanasema bali wote waliompokea
the Bible says, who received him,
walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
they were privileged to be the children of God.
Hili andiko linatufafanulia kwamba hapo mwanzo kuna watu ambao walikuwa si watoto wa Mungu.
This scripture says that before there was people who weren't the children of God.
Na unaposoma hapa kuna magrupu, maana maandiko yanasema bali wote waliompokea.
And when you read at that scripture, you see some categories that there was one who received Jesus.
Kwa kuna nafasi ya kumpokea, kuna nafasi ya kutokumpokea.
So there is opportunity to receive him and the opportunity to not receive him.
Lakini ukisikia habari ni nafasi ya uchaguzi, sio nafasi ya lazima.
But when you hear, it means that it's a willing thing that you may choose or not.
Lakini hapa tena kuna neno la kufurahisha, nasema wote aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
But there is an exciting statement that says he privileged all to become the child of God.
Na hii ndio habari ambayo ukisoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 3.
And this is the story that when you read the book of John 1 verse chapter 3,
Hapa Yesu Kristo anakuja kulifafanua hili neno katika kitabu cha Yohana 1:12 kupitia kwa Yohana 3 kuanzia mstari wake wa kwanza.
yeah, Jesus is elaborating John 1:12 to John 3 from verse 16.
Sitaenda kuisoma bali nitasema tu kwa habari ya story.
Yeah, I'm not going to read it, but I'm going to just telling you as a story.
Lakini katika madaftari yako utaandika kitabu cha Yohana sura yake ya 3 kuanzia mstari wake wa kwanza.
But in your book, you can just write the book of John 3 from verse 1.
Hizi ni habari ambazo zina mtu mmoja ambaye alikuwa ni Farisayo wa dini.
These are the stories which was about a certain Pharisee.
Na huyu Farisayo kwa nyakati za sasa hivi unaweza kusema ni shehe,
Yeah, and that Pharisee, to this present time, you can call him as a sheikh.
unaweza kumuita maimamu,
You can call him my mom's.
unaweza kumuita padri,
You can call him a priest.
unaweza kumuita sister,
You can call that person maybe a sister.
unaweza ukamuita mchungaji,
You can call that person pastor.
unaweza ukamuita mtume,
You can call that person apostle.
unaweza ukamuita nabii,
You can call that a prophet.
na unaweza ukamuita mwinjilisti,
Yeah, and you can call him an evangelist.
pia unaweza kumuita mwalimu.
Also, you can call that person a teacher.
Hawa ni viongozi wakubwa ambao walikuwa wanafanya kazi katika dini ya Kiyahudi kwa wakati ule.
These were a great leaders who were leading religious issues.
Lakini huyu bwana mkubwa ninampenda sana kwa sababu moja.
But I love this man because of this one.
Huyu jamaa alikuwa ni mnyenyekevu na alikuwa anataka kujua.
This man was very humble and he was eager to know.
Ni tofauti na viongozi wengi wa dini katika nyakati za sasa hivi.
Yeah, it's very different from different religious leaders at this time.
Kwa asilimia kubwa wao hujiona kuwa wanajua.
Yeah, for so great person, they always know everything.
Ile nafasi ya unyenyekevu wa kujifunza haimo tena ndani yao.
The humble spirit is no longer inside them.
Lakini kwa huyu ambaye alikuwa ni Farisayo wa dini nampenda.
But for this Pharisee, who was a religious leader,
Maandiko yanasema naye Nikodemo akamfuata Yesu usiku.
the Bible says Nicodemus followed Jesus during night.
Huyu jamaa alikuwa anapeleleza kujua habari za ufalme,
This man was investigating about the things of the kingdom,
kujua habari za ufalme wa Mungu.
to know the things about the kingdom of God.
Na kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hana hiana na ni kazi ambayo Baba amemwagiza kuja kuitenda duniani,
And because Jesus had the willing to learn, because it's what God asked him to do in this earth,
Yesu Kristo alimjibu
Jesus Christ replied to him.
akamwambia habari hizi kwamba usipozaliwa mara pili
He told this news that if you will not born again,
Kama hutaweza kuurithi ufalme wa Mungu.
You will never inherit the kingdom of God.
Farisayo akashangaa maneno ambayo Yesu Kristo amemwambia.
This Pharisee was surprised about these words.
Inawezekanaje tena mimi nikaingia tumboni mwa mama
How can I go back to the womb of my mom and to get born again?
nikazaliwa upya? Haya yalikuwa ni maneno magumu ambayo Yesu Kristo alikuwa anamwambia yule Nikodemo
This was the hard words that Jesus was telling Nicodemus.
kwamba usipozaliwa mara ya pili.
That if you will never be born again.
Na ndio maana Paulo anasema kwamba maneno ya Mungu kwa wengine ni kama upuuzi, lakini upuuzi ambao unaokoa.
Yeah, that's why Paul says the word of God to others like foolish, but us is the life.
Kwa sababu maneno ya Mungu kwa akili ya kibinadamu hayaingii.
Because the word of God in common sense, they can be understood.
Haingii kusema kwamba uzaliwe mara ya pili ndio urithi ufalme.
It doesn't make sense that you should born again so that you can inherit the kingdom of God.
Kwa mtu ambaye hajajaa Roho na kwa mtu ambaye atembee katika ulimwengu wa roho hawezi akakuelewa.
To a person who is not filled with the Spirit of God, he cannot understand.
Sasa maandiko nasema Yesu anadadafua hili neno.
So now the Bible says Jesus is elaborating this statement.
Neno ambalo nimesoma mara ya kwanza kabisa kwenye Yohana 1:12, bali wote
The word that I read before from John chapter 1 from verse 12.
waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu.
Who received, they were privileged to be the children of God.
Sasa unafanyikaje kufanyika mtoto wa Mungu? Kuna hatua.
So how do you become the child of God? There is a steps.
Na hii ni hatua ya kwanza ambao Yesu anaongea na Farisayo huyu.
And this is the first step that Jesus is taught to Nicodemus.
Hatua ya kwanza ni kuzaliwa mara ya pili.
The first step is to born again.
Lakini tunazaliwaje sasa?
But how are we getting born again?
Tunazaliwaje?
How do we born again?
Kwa nini tuzaliwe mara ya pili?
Why should we born again?
Kuna umuhimu gani kuzaliwa mara ya pili?
What is the importance of being born again?
Na ndio mawazo yake haya ambayo alikuwa nayo Nikodemo huyu.
And these are the thoughts that Nicodemus had.
Inawezekana yani ikoje nizaliwe tena mara ya pili afu niurithi ufalme?
Yeah, he was surprised, how am I going to born again and so that I can inherit the kingdom of God?
Lakini hizi ni habari njema ambazo katika karne ya 21
But these are the good news in this century.
Roho Mtakatifu anataka aseme na watu katika karne ya 21
Holy Spirit wants to talk to people 21st century
kuhusiana na hizi siri za ufalme wa mbinguni.
concerning this secret of the kingdom.
Kuna maana kubwa sana.
There is a great meaning.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3,
When you read the book of Genesis from chapter 3,
na kurudisha tena nyuma, lakini sitakuchanganya.
yeah, I'm going back, but I'm not, I don't want to confuse you.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa kwanza.
The book of Genesis 3 from verse 1,
Maandiko yanasema naye nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
the Bible says that snake was cleverest than all creatures, all animals.
Kisha akamfuata huyo Hawa
Then he went to Eve, and he said,
akamwambia, ati Bwana Mungu amesema msile tunda la ujuzi wa mema na mabaya.
Lord God has told you to don't eat the fruit of good and evil.
Maandiko yanasema kwamba naye Hawa akaitikia akasema ndivyo Mungu alivyotupa maelekezo hayo.
Eve said that, yes, that is what God said.
Lakini maandiko yanasema kwamba Hawa akampa nafasi Ibilisi kumsikiliza.
But Bible says Eve gave a snake to listen to.
Tunaweza kusema kwa lugha yangu ya Kiswahili kwamba Hawa akaingizwa 18 na shetani.
Yeah, we can say in my language that Eve was brought in 18s of the devil.
Maandiko yanasema kisha Hawa akaliona kwa lile tunda lafaa kwa matamanio, lafaa kwa kulika.
Yeah, and Bible says then Eve saw that fruit was good to eat.
Baada ya kupigwa samdi na Ibilisi,
After being persuaded by devil, she ate that fruit.
akala lile tunda. Na baadaye akakumbuka kuwa ninaye mtu ambaye naishi naye katika bustani ya Edeni.
And then later she remembered that I have someone whom I'm living with.
Kisha akamfuata mwenzie ambaye ni Adamu,
Then he went to her partner, who was Adam.
akampatia naye akala.
Yeah, she gave Adam and he ate.
Maandiko yanasema wakafunuliwa wakajikuta kwamba wote wako uchi.
The Bible said their eyes were open and they saw that they were naked.
Sasa kwa ufupisho hii sura yote ya 3 kuisoma,
Yeah, to shorten the story, this chapter,
mstari wa 15 ni Mungu anatoa laana.
from verse 15, God is giving curse.
Mstari wa 24 ni Mungu anawatimua Adamu Hawa, wanadamu hawa katika bustani ya Edeni.
Then from verse 24, God is chasing out Adam and Eve.
Kwa nini Yesu anasema, kwa nini kitabu cha Yohana kinasema bali wote waliopokea mwana walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu?
Why this book of John say that who received him, they were privileged to become the children of God.
Na ndio maana nimesema hapa kuna nafasi ya kuchagua.
That's why I've told you that there is an opportunity to choose.
Ni hii process ambayo shetani aliitumia kwa Hawa
This was the process that devil even used to Eve to choose.
kuchagua. Hawa akachagua,
Eve chose.
Adamu akachagua, kisha wakaasi.
Adam chose.
And then they sinned.
wakafukuzwa katika uso wa Mungu.
They were chased out.
Kuanzia hapo ile nafasi ya kufanyika wana wa Mungu wakatolewa,
Yeah, and then they lost the privilege of becoming the children of God.
wakaenda mbali.
They went far away.
Na ukisoma kwenye kitabu cha Warumi kinasema kuanzia wakati wa Adamu mpaka wakati wa Musa, mwanadamu alikuwa anaishi chini ya sheria, chini ya dhambi.
Yeah, when you read the book of Romans, it says that since the times of Adam up to Christ, the human beings were under the law.
Lakini habari njema ni kwamba hizi ni habari ambazo Paulo alikuwa na ujasiri wa kuzisema.
But the good news is this. These are the good news that Paul had a confidence to talk about.
Anasema sitaionea haya Injili,
He said that I will never be ashamed of the gospel,
maana Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwenye maisha ya mwanadamu.
because the gospel is the ability of God to bring salvation to people.
Hapa Yesu Kristo anamfundisha Nikodemo
Now Jesus is preaching Nicodemus.
kwa nafasi ile ambayo mwanadamu wa kwanza aliipoteza,
To the first chance that first human lost,
hiyo nafasi Yesu Kristo anairejesha tena upya,
that chance Jesus is bringing it back.
lakini kwa njia nyingine tofauti.
But through another way, through another different way.
Kwa njia nyingine tofauti. Hii kuzaliwa mara ya pili au kufanyika mtoto wa Mungu
So that you can born again and becoming a child of God, it's through one way, to believe Jesus Christ.
ni kwa njia moja tu ya kumwamini Yesu Kristo. Ni kwa njia moja tu ya kumsadiki Yesu Kristo.
It's through one way to accept Jesus.
Na tunaona ukishafanyika kuwa mtoto wa Mungu,
And we see when you become a child of God,
kuna haki za msingi ambazo lazima utembee nazo.
there is important rights which you are supposed to work with.
Tunaona katika bustani ya Edeni kulikuwa hamna magonjwa.
We see that in Eden there were no diseases.
Tunaona katika bustani ya Edeni kulikuwa hakuna mafarakano.
We see in Eden there were no conflicts.
Tunaona katika bustani ya Edeni kulikuwa hamna njaa.
We see in Eden there were no hungry.
Yaani ulikuwa unakula unapojisikia, lakini sio kwa sababu ya njaa.
Yeah, there was a privilege of eating whatever.
Tunaona katika bustani ya Edeni kulikuwa kuna uwepo wa Mungu sio kwa kawaida.
We saw in Eden there was a presence of God.
Lakini sasa ile nafasi baada ya kupotea,
But when that opportunity get lost,
Yesu Kristo anaturejeshea tena ile nafasi kwa kupitia kumwamini.
Jesus is bringing back that opportunity through believing him.
Na ndio maana tukishamwamini na kufanyika kwa watoto wa Mungu,
Is that why when we believe, we become the child of God.
inatakiwa tutembee katika nafasi au katika uwezo wa kimungu.
Yeah, we are supposed to walk in authority of God.
Nampenda sana Yesu Kristo.
I love so much Jesus Christ.
Yesu Kristo alikuwa ni kijana mdogo kama mimi,
Jesus was just a young man like me.
na akaianza kazi yake kwa na miaka 30.
And he started his work when he was 30.
Huwa nawapa swali la changamoto mtaani au sehemu napoenda kuhubiri.
Yeah, I always give this challenge when I go to preach in street.
Naambia Yesu alianza kuhubiri kwa na miaka 30.
Yeah, I always tell them that Jesus started to preach when he was 30.
Lakini mimi nimeanza kuhubiri kwa na miaka 24.
But I have started to preach when I'm 24.
Kwa hiyo naambia Yesu na mimi nani ameanza huduma mapema?
So I'm always telling them, between Jesus and I, who have started a ministry.
Utoe uungu wa Kristo, utoe uungu wa Kristo, twende katika huduma ambayo Baba amempatia.
Yeah. Yeah, just you can just put away the goodness of God and then just look at his ministry.
Kwa hiyo mimi nimeanza mapema kuliko Yesu.
So I've started early than Jesus.
Usije ukasema mtumishi anajiinua.
Yeah, you may not say that, Son of God, you are increasing yourself. You are boosting yourself.
Ni maneno ya kawaida.
I just normal words.
Najaribu kupa changamoto kidogo.
I just want to give you a challenge.
Sasa tunamwona Yesu anatembea katika nguvu zisizokuwa za kawaida.
So we are seeing Jesus is walking in very power because of one reason.
Kwa sababu moja tu. Yesu alitambua mapema
Jesus knew early
katika tu nafasi ya kibinadamu
in just a normal human
kwamba yeye sasa ni mtoto wa Mungu.
that now he is the child of God.
Na kama sisi ni watoto wa Mungu, maandiko yanasema yeye alivyo ndivyo na sisi tutakavyokuwa.
And if we are the child of God, Bible says the way he is is the way we are.
Maana Yesu anasema kama vile Baba alivyokuwa ndani yangu
Because the Bible said, as Jesus said, as Father is in me,
ndivyo na sisi tutakavyokuwa ndani yake.
it's the same as we are going to be in him.
Sasa tunamwona huyu mtu ambaye anasema Baba alikuwa ndani yake.
So now we are seeing this person who said Father was in him.
Yaani Edeni ilikuwa ndani yake, maana Edeni ni uwepo wa Mungu.
That Eden was in him, because Eden means the presence of God.
Tunamwona Yesu akatembea kwa nguvu zisizokuwa za kawaida.
We see that Jesus walked in a so wonderful power of God.
Tunamwona Yesu anawalisha watu takriban 5,000 walikuwa ni wanaume
We are seeing Jesus is feeding more than 5,000 people who are just men through 2 fish and 5 loaves.
kwa samaki wawili tu na vipande vitano vya samaki za mikate.
And 5 loaves.
Sasa tunaona Yesu ana flow juu ya maji, anatembea juu ya maji.
Now we are seeing Jesus is walking on the water.
Tunamwona Yesu Kristo anawaponya watu.
We see Jesus is healing people.
Tunamwona Yesu Kristo anafufua wafu.
We are seeing Jesus is raising dead.
Tunamwona Yesu hata nguo alizozivaa zikaponya.
We are seeing that even the cloth that he wore could heal people.
Tunaona maneno ya Yesu alienda kutamka na akaponya.
We see the word that Jesus just said in they caused healing somewhere.
Tunamwona Yesu Kristo yupo katika namna nyingi za ajabu,
Yeah, we are seeing Jesus in different marvelous way.
kwa sababu kijana alitambua nafasi yake bado mapema,
Because this young man knew his position in God.
na alielewa mapema kwamba yeye sasa ni mtoto wa Mungu.
And he knew that he was the child of God.
Na sisi jioni njema ya leo,
And us this evening,
kama kuna mtu mmoja hapa ataelewa nafasi ambayo Mungu ameachilia juu yetu,
if there will be one person who understands his position in Christ, he will never cry in his life.
hatalia tena katika maisha yake, hatapuuzia tena ibada,
He will never just,
hatapuuzia tena maneno ambayo atasema katika madhabahu,
yeah, he will never, don't despise. Yeah, he will never despise even the word of God that we are taught here.
kwa sababu atajielewa kwamba yeye ni mtoto wa Mungu,
Because he will understand himself that he is the child of God.
na kama mtoto wa Mungu lazima atembee kama vile Mungu alivyofanya.
And he is the child of God. He must walk as God wants him to walk.
Lakini kwa wale ambao wajui
But the one who don't know,
hii nafasi, hawezi akakuelewa hata ukisema nao.
they cannot understand if we can talk to them.
Tunamwona Yesu anawapa maswali ya changamoto Wayahudi wenzake.
We see Jesus is giving some challenging question to his fellow Jews.
Wale Wayahudi walikuwa wanasema kwamba Baba ni Mungu wao,
Yeah, they were saying that God was their father.
kwamba Mungu ni baba yao.
God was their father.
Lakini tunaona si wanasema kwa midomo, lakini kwa ndani ya hakuna, si kitu ambacho kinachukua nafasi ndani ya mioyo yao.
Yeah, we are seeing that they were just saying by mouth, but inside them there was nothing.
Na ndivyo tunaweza kuona hata watu mtaani wanaweza kuwa wanasema tunaye Mungu,
Yeah, we can see even people on the street, they are saying that they have God.
lakini si kweli kwamba wanaye Mungu.
But it's not true that they have God.
Maana tunaona Wayahudi Yesu anawapa tena maswali ya changamoto.
But as we are seeing, Jesus is giving again Jews a challenging question.
Anawaambia kama Mungu angekuwa baba yenu,
He said, if God was your father, you would receive me.
basi mngenipokea mimi, mngenisadiki mimi.
You would believe me.
Lakini kwa sababu hao watu walikuwa hawajazukiwa na neno
But because these people were not opened their eye through the word of God,
ya kujua nafasi kufanyika kwa watoto wa Mungu, walitembea tu katika mazoea.
to know the position of becoming the children of God, they just worked,
Walitembea tu katika mazoea.
they had normal life.
Lakini kwa sisi ambao tumemwamini Kristo,
But to the one who have believed Christ,
lakini kwa sisi ambao tumefanyika kwa watoto wa Mungu,
but to the one who have become the children of God,
inatakiwa tutembee katika nguvu na mamlaka.
we must walk in power and authority.
Inatakiwa tutembee katika uwezo sio kwa kawaida.
We must walk in ability. Yeah.
Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia hamjapewa roho ya woga.
Paul is writing to Timothy that we were not given the spirit of fear.
Kuna muda unaweza kuwa unatembea barabarani ukawa unajihisi kwamba wewe ni unajihisi roho ya woga inakaa ndani yako.
Yeah, there is a time that you can walk and you can feel the fear inside you.
Unatamani kuthibitisha kama ni mtoto wa Mungu, lakini unashindwa
Yeah, you want to prove that you are the child of God, but you fail
kwa sababu ya woga ambao uko ndani yako.
because of the fear that is in you.
Kwa sababu ya woga ambao uko ndani yako.
Because of the fear that is in you.
Na ndio kitu ambacho Paulo anamwasa sana Timotheo, anasema usitembee katika woga mwanangu.
And that is what Paul is telling Timothy, that don't walk in fear.
Na bahati mbaya maandiko yanasema waoga wataurithi ufalme wa Mungu.
Unfortunately, the Bible says, who are fear, they will never inherit the kingdom of God.
Na hii ndio kazi.
And this is the work.
Lakini ukishajielewa kwamba wewe ni mtoto wa Mungu,
But when you understand yourself that you are the child of God,
na ukishajitambua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu,
and when you understand yourself that you are the child of God,
kuna vitu ambavyo havitakupa shida katika maisha yako.
there are things that will never disturb you again.
Kuna mambo ambayo yatakupa shida katika maisha yako.
There are things that will never disturb you again.
Baada ya mimi kuokoka
After I get saved
na kutambua nafasi kwamba mimi tena ni mtoto wa Mungu
and knew the position that I am the child of God, that I am no longer the
na si tena mtoto wa Ibilisi.